Tusomee
Read for us
Mhubiri
Ecclesiastes
11 mstari wa 6.
11:6.
Kuna hali ngumu kweli,
You are truly in a very difficult state, but the state will come to an end.
lakini hali ngumu hii itaisha. Na itaisha
And it will come to an end
msiposahau Mungu.
if you don't forget God.
Mhubiri 11 mstari wa 6 tusomee.
Ecclesiastes 11:6.
Asubuhi panda mbegu zako, wala jioni usiuzuie mkono wako, kwa maana wewe hujui ni zipi zitakazofanikiwa, kama ni hii au hii, au kama zote zitafaa sawasawa.
In the morning sow thy seed, and in the evening withhold not thine hand, for thou knowest not whether shall prosper, either this or that, or whether they both shall be alike good.
Asubuhi ni wakati mambo yote yako yako sawa.
In the mornings at a time, everything is good with you.
Hata ukiangalia hivi hali zako, watoto hawatalala njaa,
When you look around, the children have the food.
hakuna kitu chochote chako kimekwama,
There's nothing stuck on your way.
mipango yako yote umeipanga imekuwa sawa,
All your plans are directed.
ni furaha kila pembe ya maisha yako.
It's joy in all ends of your life.
Ni asubuhi kwako hiyo.
Now, that is a morning unto you.
Lakini anasema hata jioni nayo usizuie mkono wako.
But it says again, even in the evening, don't withhold your hand.
Jioni ni wakati mambo ni magumu.
The evening is at a time things are complicated.
Ukiangalia hivi hizo hali si za kuwa utumikie Mungu.
Looking around the state as it is, you can't serve God maybe.
Ukiangalia vile zile hali si za kuwa upende ndugu, maana akufanyiayo si ya kuwa hata upende.
When you look at the conditions around you, it's not for you to love a brother, because what he's doing unto you, you don't have to love him totally.
Jioni hiyo hali ulionayo ukiangalia si ya kuwa hata waachilie mfuko wa unga ukaliwe na mwingine,
That is an evening. The things you have around you, you don't have space to give a packet of flour to someone else.
ni wa wewe na mwanao tu.
It's only for you and your child.
Hiyo ndio jioni hii.
That is the evening hour.
Naweza kuona ufikii baraka, maana wewe ni mtu wa asubuhi peke yake.
And you can see you don't attain blessings because you are only serving in the morning.
Wakati mambo yako yako sawa, huoni umebanwa na deni lolote, kila jambo lako lote ni sawa, ndio watumikia Mungu sasa.
At a time things are okay. You don't see any distress anywhere. Everything is okay with you. That is a time you are serving God now.
Na pengine wakati kama huo utumishi wako huo hautakubalika na Mungu.
And yet that time, your servitude won't be counted good.
Mungu anangoja ile jioni ile, wakati kila jambo limebana, mizigo, madeni yamebana, hali ni ngumu, tena anakuagiza utumikie.
God is waiting for the evening hour. At a time things are so heavy to you, debts around you, things are not right with you. Again, he's commanding you, serve me.
Hiyo ndio jioni hii.
That is the evening hour.
Ndio anasema asubuhi usiachilie kupanda mbegu,
That's why he says, in the morning, go ahead sowing your seed.
na jioni nayo usiachilie kupanda mbegu, maana hujui ni ipi itamea,
And in the evening, don't withhold sowing the seed. Because you don't know which will go ahead and grow.
hujui.
You don't know.
Ndio mimi nikajizoeza tangu mwana shule
That's why I practiced from back in school.
kule Mtondia, mhubiri anahubiri, kanisa yetu imeisha makuti.
Mtondia, that is. The preachers preached maybe. Our church, the palm leaves are leaking.
Wakati huo kanisa ilikuwa haina mabati.
That time we never had the iron sheets for roofing.
Haya, mwenye kuti moja mawili, pocket money yangu natoa shilingi 20, na budget ya miaka hiyo shilingi 20, hiyo ni budget ya karibu wiki mbili unakula mboga,
Anyone with one or two palm leaves. I had my pocket money, but I'll give 20 shillings. And the budget for that time, 20 shillings. That was for around 2 weeks budget.
lakini natoa.
But I'll give my 20 shillings.
Hallelujah.
Hallelujah.
Basi ni mwana shule, lakini nikajizoeza kupanda.
That is it. Still a schoolboy, but I practiced to sow.
Mara nikawa naona milango inafunguka.
At times I used to sow, to see the gates opening and the doors opening.
Hallelujah. Ndio vijana mko humu na wandugu, mkutano huu umefanya kitu gani?
Hallelujah. That's why boys and brethren, you're here. This crusade, what have you done?
Angaa mfuko wa unga wa ngano mmoja tu,
At least a packet of the wheat flour, one only.
na wamama na wadada na vijana na wasichana.
And women, girls, boys and girls.
Ni jioni kweli, tumebanwa na mizigo huku na huku.
It's an evening truly. There are so many weights of dates around you.
Ndio sisi tuko tayari kwa mkutano.
That's why you are ready for the crusade.
Angaa box moja ya maziwa ya watu wakunywe,
At least one carton of milk.
hata box moja tu 750,
At least one carton. Around 700, 750 shillings.
box moja tu.
Only one carton.
Hiyo box moja hiyo
That one carton,
ina sufuria moja la chai.
that is one very big sufuria of tea.
Umelisha watu asubuhi,
You fed people in that morning.
sijui wale wa jikoni linalisha watu wangapi.
I don't know in the kitchen, how many do you feed?
Ndio Jivunie ulichokitoa, si watu wametoa, maana baraka zaja kwa watendaji.
That's why be proud of what you've given, not what people have provided. Because blessings come to the doers.
Haleluya!
Hallelujah.